Lakini bado hawajapata majibu. Wengine wameendea watu fulani, lakini bado hawajapata majibu. Sikiliza jioni ya leo, natamani ukaisikia hii kweli na ukaiamini hii kweli, itakuweka huru jioni ya leo, ya kwamba yuko mmoja mwanadamu Yesu Kristo aliyekuja duniani akaishi kama mimi na wewe tulivyokuwa tunaishi. Sikiliza rafiki yangu, akateswa, akasulubiwa pale msalabani, akafa, na siku ya tatu mwanaume Yesu Kristo akafufuka, ili mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki, ili mimi na wewe tupate kusamehewa dhambi, ili mimi na wewe tupate kuwekwa huru. Hata wewe rafiki yangu ukiamini leo, Yesu atakuweka huru. Yesu atakutoa kwenye mateso, Yesu atakutoa kwenye makandamizo na maonezi ya adui, ikiwa utaamini sasa. Sema haleluya, Amen.
Amen.
Ah, nawapenda, nawapenda. Sikiliza rafiki yangu, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Bwana mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, baba yangu, ninaomba sehemu ya mali, sehemu ya urithi inayoniangukia, ili niende mbali na mimi nikatafute mali za kwangu. Nisikilize kwa makini. Biblia inaniambia ya kwamba baba yake hakuwa mchoyo, alimpa mali, alimpa urithi, akamwambia mwanangu, chukua ua. Mali zikaisha, fedha zikaisha, akaingia kwenye mazingira ya kuwa mtumwa. Biblia inaniambia ya kwamba akaenda kwa bwana mmoja aliyekuwa anafuga nguruwe, akamwambia ninaomba kazi, akampa kazi. Hayo mazingira unayoishi, sikiliza nikwambie, yule kijana akiwa anafuga nguruwe, anakosa chakula, yupo kwenye mazingira magumu. Biblia inaniambia ya kwamba akaazimia moyoni mwake, akasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa juu ya mbingu na kwako baba.
Sikiliza nikwambie, kubali Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wako jioni ya leo. Hiyo ndiyo nafasi ya pekee. Ewe mtu wa Tandale, usikubali kunyanyasika tena. Siri ipo, siri ipo, nafasi ipo jioni ya leo. Ni kumruhusu Yesu aingie ndani yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo nafasi ya pekee. Haleluya, haleluya, haleluya! Huo ndio upendo ambao Mungu amekusudia jioni ya leo. Amekupenda wewe mtu wa Tandale, ndiyo maana ametutuma watumishi wake kuja kukunenea yale ambayo anataka kufanya juu yako. Ni hatua ya wewe sasa kuchukua hatua ya imani, ni nafasi ya wewe sasa kuchukua hatua ya imani na kukubali Yesu aingie ndani yako, afanyike Bwana, aweze kukusaidia, awawezeshe watoto wako, awaonekanie watoto wako, aitunze familia yako, aitunze ndoa yako. Hiyo ndiyo nafasi ya pekee. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni katika Kristo Bwana wetu. Achana na maisha ya dhambi, achana na maisha ya dhambi. Tupo katika nyakati za mwisho, tupo katika nyakati za mwisho. Achana na maisha ya dhambi. Ulimwengu umefikia pabaya, dunia imefikia pabaya. Nyakati za leo tunawaona wanaume wanabadilisha jinsia, eti wanaitwa mashoga. Sikia nikwambie, wanawake wanajiita wasagaji. Sikia nikwambie, kipo kisa kimoja cha Sodoma na Gomora. Unajua kilichoangamiza Sodoma na Gomora ndio hicho ambacho watu walibadilisha jinsia, watu waliabudu miungu na Mungu akaamua kuiteketeza Sodoma na Gomora. Lakini ni nafasi kwako ewe mtu wa Tandale, ni nafasi kwako jioni ya leo, ni nafasi kwako ya Yesu kukuokoa na dhoruba inayokuja, ni nafasi kwako ya Mungu kukuokoa na moto unaokuja. Hii ni nafasi ya pekee. Kama vile ambavyo Mungu aliweza kumwondoa Nuhu katika kumweka Nuhu katika safina ili kumwepusha na janga lililokuja, ndivyo ambavyo jioni ya leo Mungu anataka kuokoe ewe mtu wa Tandale.
Amen. Amen.
Kubali Yesu aingie ndani yako, Yesu Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo nafasi.
Pekee. Usikubali kunyanyasika, usikubali kuendelea kuteseka. Mateso unayopitia ni kwa sababu hujajua.
Baba yetu asifiwe Bwana. Mwana Adam kazi yake alikuja kurejesha ufalme wa Mungu duniani. Mwana Adam alikuja kurejesha ufalme wa Mungu duniani. Hizo taabu unazoziona, hayo magonjwa unayoona, hizo taabu unazoziona, ukahaba unaopitia, mtumishi wa Mungu, hiyo ni gereza ambalo shetani amekufungia, na hakika unatamani uweze kutoka, lakini imekuwa ngumu. Ndani ya gereza hilo, utakapomkubali Yesu, hilo gereza linaondoka. Huo uvutaji wa bangi, hiyo kiu inaondoka, hiyo hatima yako inabadilika. Ulipoitwa mwizi, mtumishi wa Mungu, nataka nikwambia kwamba asili yako ni mwanadamu, asili yako ya kwamba utakapomkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, asili yako inarudi, asili yako inarudi. Hilo gereza linaondoka, hizo taabu zinaondoka, yale magonjwa yanaondoka. Mtumishi wa Mungu, ni wewe tu pekee kuweza kumkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mwingine anaishi miaka mingi, mwingine anaishi miaka michache. Lakini sikia jioni ya leo, habari njema ni hii: unapoishi leo, unayo nafasi ya kuamua ndani ya moyo wako ya kumkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo unapoishi leo. Maana Biblia inasema kama mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Yaani mwanadamu anapokufa pap, hana uchaguzi tena, anaelekea sasa aliamua nini duniani. Kama alimkataa Yesu
Kusudi lake mwanadamu alipomuumba alitamani awe na ushirika na yeye. Biblia inasema alipoumba Adamu na Eva aliwashirikisha mambo yote ambayo ameyafanya na akawapa kutawala, lakini aliwapa agizo ambayo waliacha kutii, na kutoka hapo wakawa wamekosana na Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni pendo, pendo lake la milele, pendo lake linadumu, sio pendo la kawaida, ni pendo la tofauti, kwa sababu kwa upendo wake alituumba yeye na akatamani tuwe na ushirika na yeye. Lakini adui alipoingia, mwanadamu akawa ameharibu ushirika na Mungu. Bwana akaanza kutafuta namna ya kumrudisha mwanadamu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu angeweza kusema mwanadamu niliyemfanya mwenyewe amefika mahali amenikosea, ya nini kuendelea kumwacha? Ngoja nimmalize, aangamie kabisa, asiwepo duniani kabisa. Lakini naomba usikie vizuri, ili kila mtu amwaminie. Nataka nikwambie habari hii haihitaji ushirika na mtu, inakutaka wewe binafsi. Maana kuna watu wapo wanasema ya kwamba wana dini zao. Nataka nikwambie hii ni habari ya wokovu, ni kupata usalama, ni kuokoka jehanamu ya moto. Ndio maana inakutaka wewe. Neno linasema kila mtu. Kwa hiyo unayesikia, kila mtu, mwanamke unayesikia, mwanaume unayesikia, kijana unayesikia habari hizi, neno hili linakuhusu wewe. Hutakuwa na shirika na mtu yeyote, utasema
Sisi tunamshukuru Mungu katika kundi ambalo tumeenda tumepata watu ambao wameokoka 17. Kwa katika hao wengine
Ukija kwenye mkesha wa uinjilisti usitegemee kulala. Wale waliokuja kwenye mkesha wanafahamu. Wako makamanda ikona tunasinzia napita na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yesu jioni ya leo, Yesu akutengeneze maisha yako yawe salama. Hakuna usalama nje ya Yesu, hakuna kuona mbingu nje ya Yesu. Nataka nikwambie ni Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima, na mtu hatamwona Baba asipomwamini Yesu. Ndugu yangu, njoo kwa Yesu. Upendo wake ni wa ajabu, upendo wake ni wa tofauti. Mwisho wa siku utalia ukasema, aliyesema ananipenda amenigeuka. Wengine
Ili kukupa mwanzo mpya. Jamani, haleluya!
Amen.
Na popote pale unapotusikia, na kuomba sana, tunakuwa na dakika chache sana, hazitazidi dakika 20, na tutakuletea habari njema ya Yesu au kukataa kweli yake. Na alipoikataa kweli yake, akaingia kwenye utumwa wa dhambi, mambo mengi yakamtesa, akajificha. Hakutaka mwenyewe, lakini ni kwa sababu ya ile dhambi ilimtaka ajifiche, dhambi ya mwanadamu. Yako mambo mengi ambayo unafanya leo, yamkini unajificha. Unaweza ukajificha hata kwenye mwavuli wa dini, lakini maisha yako ni shahidi yanakushuhudia ya kwamba wewe si safi mbele za Mungu, wala huwezi kusimama mbele za Mungu. Sikiliza rafiki yangu, usikie hii kweli, iamini hii kweli, utawekwa huru ya kwamba yuko mmoja Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako, akafa msalabani kwa ajili yako, na siku ya tatu akafufuka, na sasa yu hai, na sasa yu hai.
Amen.